Mambo mawili ya mwisho ni mambo ya taifa letu. Sisi wote tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Tunataka utulivu katika taifa letu la Kenya, ndio tuweze kushughulikia yale mambo ya muhimu. Tupange uchumi, tupange kilimo, tuzalishe chakula, tuzalishe nafasi ya ajira, tupange ile kazi ambayo itatusaidia kwa mambo ya universal health coverage na mambo yale mengine yote ambayo ni ya muhimu kwa wananchi wetu wa taifa la Kenya. Na kama rais niliuliza my brother Raila Odinga kwamba tuache maandamano, tuache fujo, inaharibu mali ya watu, inaharibu biashara ya watu, damu inamwagika, fujo ndio hiyo, na matatizo hiyo yote ambayo iko katika hiyo kiwango. Sasa nimeona tena wanalalamika, wanasema mbona Ruto ameita Raila my brother, angemuita mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, please, wacha nirudie tena, my brother Raila Odinga, tuwache maandamano. Kama kumuita Raila Odinga my brother ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike. Mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother, kwa sababu we want to move on as a nation. Yeah. Na mimi ndio niko na jukumu sasa ya kuhakikisha kwamba tunapanga mambo ya uchumi, tunapanga mambo ya kilimo. Sasa wananipigia makelele, wanataka unga ipungue. Sasa na hii fujo yote na kuharibu mali ya watu, unga itapungua namna gani? Si watulize maneno hiyo, nipange. Saa hii nilikuta unga ikiwa 230, ndio hiyo mimi nang'ang'ana, imefika 170 hapo juzi, saa hii iko 150. Na mimi nataka nishukuru wafanyibiashara wa taifa letu la Kenya, the millers of the Republic of Kenya. Many of them, wakati tuliwapatia nafasi ya kuleta chakula bila ya kulipa ushuru, ile duty free facility, many patriotic millers have worked with us in bringing the cost of food to manageable levels, and we have spent no money as the government of Kenya. Tofauti na ile subsidy ambayo walitumia bilioni 8 kwa mwezi moja, we have not spent a single coin. It is the plan we have, the innovation that we have worked with our millers, and I must thank the patriotic millers that have worked with us so that we can bring the cost of food down, manage the cost of living. And I want to promise you that that is the direction we want to go. So nataka niwaulize ndugu zetu, tafadhali, tumechagua kamati vile tulikubaliana. Wamechagua watu yao, tumechagua watu wetu. Let us give this committee a chance. Waongee hiyo mambo yote iko huko ndani, alafu tutapata suluhu Ya hayo maneno. Meanwhile, tupate nafasi wakulima wetu warudi shambani, tupate nafasi ya universal health coverage, tupate nafasi ya kushughulikia uchumi wetu ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. And I want to promise you that we are determined to change our country. We are determined to make sure that our economy is on sound footing. Na hiyo ndio kazi tutafanya. Mwisho kabisa, nakubaliana na viongozi hapa. Madawa ya kulevya inaumiza taifa letu la Kenya. We have a serious, serious problem with drugs and drug abuse. And we must have a concerted effort. We must deal with it, starting with parents, in religious institutions, in every church, in every mosque, in every corner. We must work together so that we can deal with the challenge of drug abuse. I promise you that we will do our part as the government of Kenya, especially to stop the sale, the production of illicit drugs, alcohol that is destroying many young people in the Republic of Kenya. We are developing a comprehensive plan. I have asked my deputy to have several meetings, and in the next 1 month, I think he will conclude the meetings so that tujue vile tutashirikiana. I want to ask you as parents, as leaders, as religious people, tushirikiane pamoja ndio tuweze kutetea taifa letu na kuhakikisha kwamba tunashughulikia hiyo janga ambayo imetupata. Otherwise, nataka niseme asante sana kwa muda wenu kwa kuja ili kushiriki iftar hii jioni ya leo. Nawatakia heri. Najua pengine Eid itakuwa hapo mbele. Ule mdosi atatuambia. Chief Kadhi ndiye atatuambia, na naamini ya kwamba tutapata nafasi ya kusherekea pamoja. Asanteni sana. Eid Mubarak mkipata hiyo nafasi. Thank you very much and God bless you.